Baadhi ya wadau wa soka wamesema shirikisho la soka hapa nchini TFF litashindwa kufanya maandalizi ya kutosha katika kuandaa michuano ijayo ya vijana ya Afrika kwa umri chini ya miaka 17 itakayofanyika hapa nchini mwaka 2019 kutokana na bajeti ya serikali iliyosomwa hapo jana kutogusia sekta ya michezo. Mchezaji wa zamani na mchambuzi wa soka Al Mayai amesema kutoguswa kwa swala hilo la kuandaa michuano hiyo ya Afrika inaweza kulipa mzigo mkubwa wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, kwani michuano hiyo inahitaji msaada mkubwa wa serikali katika kuifanikisha, huku katibu mkuu wa TFF Celestine Mwesigwa akisema wao watapambana kwa kushirikiana na wizara yenye dhamana ya michezo ili kuweza kufanikisha kuandaa michuano hiyo.
Ni kwamba lazima kuwe na miundombinu ambayo itaweza kuaccommodate michezo hiyo, lakini kikubwa kuliko chote ni security, kwa maana ya ulinzi, yani wale wageni watakaokuja zile nchi nane zitakuwa na uhakika wa kulindwa. Kwa hiyo mtu ambaye ni mwenye wajibu wa ulinzi wa nchi huwa ni serikali. Kwa hiyo kwa bajeti iliyotokea ambayo iliyosomwa ambayo haiku highlight maeneo ya michezo, kwa kweli ni challenge kubwa ambayo kama waandaaji
Tunapoelekea karibu katika mwaka wa mwisho, kwa maana ya bajeti ya mwaka unaokuja, bado CAF itahitaji kukagua kama kwa maana ya kupitia kabisa bajeti ya nchi kuona kama mashindano yao yametengewa kifungu. Kwa hiyo ni masuala ambayo tutakapokutana na Mheshimiwa Waziri, kwanza kumbrief, pili kumkabidhi bendera ambayo tulikabidhiwa, kumweleza hali halisi na namna gani ambavyo tunaweza kufanya.
Naam, Tanzania ndio wenyeji wa michuano ijayo ya Afrika ya vijana wa umri chini ya miaka 17. Hivyo wadau wengi wa mchezo hususani soka walitarajia bajeti iliyosomwa pengine ingegusia swala hilo, hasa kutokana na faida mbalimbali za kiuchumi ambazo nchi huzipata kutokana na kuandaa michuano mikubwa kama hiyo.